Kweli.
Hana.
Sasa hapo hapo Sheikh Khamis Al-Ghammawi, utawajibu nini hao ambao wanaosema kwamba wasio kwa Waislamu wana huruma kuliko Waislamu, au dini ambazo sio za Kiislamu zina huruma zaidi kwa wanyama kuliko Uislamu wenyewe?
Kiuhakika Sheikh Rashid, hapa kuna mambo mawili na watazamaji wapendwa wenye huruma pia watu fahamu vizuri.
Naam. Naam.
Jambo la kwanza, vyombo vya habari havikupi kile unachokitaka, vinakupa wanachokitaka.
Ndio. Allah. Shukran. Shukran.
Kwa hivyo wenyewe wanaposawir kwamba polisi kasimama, bata wanapita, gari kwanza zisimame, ile ndio analolitaka kwamba wewe ulifahamu, lakini waraa alkawalis, nyuma ya kamera kuna nini?
Ndio. Ndio, ndio. Naam. Naam.
Tunaona kwamba wanyama wanauawa kwa kupigwa shoti, hawachinjwi.
Ndio, hawachinjwi. Naam.
Tunaona kwamba wengine
Wanakatwa vichwa.
wanakatiliwa mbali.
Ndio, ndio, ndio.
Umefahamu? Wakati mwingine mambo yanayofanyika ni makubwa sana, bali tunaona kwamba hakuna huruma hata kidogo katika njia ya kufanya intaji, kwamba ili mnyama apate kutoa vyakula vingi pasina kuzingatia.
Subhanallah taala. Allahu akbar.
Na shahidi haya tunazo hizi kuku ambazo tumefanyiwa ibtila, mtihani tulizonazo leo, siku 10, 10, 20 kuku tayari, bila kujali, bila hawamzingatii huruma kwa mlaji.
Siku 10 20 kuku tayari. Naam. Hapo Sheikh Khamis, hapa nafikiri labda kuzingatia huruma katika mnyama mwenyewe, kumlisha sumu kabla hiyo sumu kuila binadamu.
Hakuna kabla ya kula binadamu anawekwa sumu yule, halafu inahamia kwa binadamu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Huruma iko wapi kwa wanyama?
Kwanza kabisa huruma haijaonekana kwa mnyama mwenyewe, na ndio mada yetu.
Kwa wanyama wenyewe.
Allahu akbar.
Tayib. Halafu ukitazama Uislamu ni huruma iliyoenea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zana, huruma haiwi kwa kitu isipokuwa hukipamba, wala yunzau min shay'in illa shana, na hakiondoki kwa kitu isipokuwa hukiharibu kile kitu.
Illa. Naam. Naam. Ila shana. Naam, naam. Naam.
Na Uislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatuma watu, anawaambia irfiqu binnas, wafanyeni huruma watu, yassiru, wasahilishieni.
Naam. Naam.
Yote ile ni kuonyesha kwamba Uislamu ni dini ya huruma kwa ujumla. Jamala, takupa hadithi Sheikh Rashid na watazamaji wapendwa wenye huruma pia watumaki katika hili.
Allahu akbar. Tafadhali Sheikh. Tafadhali. Naam.
Tayeb. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja kakaa na maswahaba, ikawa ndege apita azunguka katika anga.
Ndio.
Mtume akamtazama yule ndege akajua kwamba kuna mtu hapa amechukua vifaranga vyake. Akawauliza wale masahaba, man fajaa hadhihi fi afrakhiha, ni nani ambaye amemtia huzuni huyu ndege kwa alimuingiza msibani huyu ndege kwa kuchukua vifaranga vyake?
Allahu akbar. Amemuingiza msibani. La ilaha illallah. Naam. Subhanallah.
Mtu mmoja akasema, mimi nilikuwa sijui ya Rasulullah. Mimi akamwambia rudduha, rejesha hivi vifaranga kwa mwenyewe.
Allahu akbar. Allahu akbar. Sallu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam.
Nze.